Kuhusiana na usajili wa matumizi sahihi ya drone ama kwa baadhi wakiita ndege nyuki hivyo, ikiwa imepata umaarufu mkubwa duniani hasa kutokana na ukuaji wa teknolojia na mapinduzi ambayo imekuwa ikitumika katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya habari, masuala ya burudani pamoja na sekta ya ulinzi. Na pamoja na fursa hizi ambazo zimekuja na teknolojia hii, zipo pia changamoto ambazo kwa kiasi kikubwa kumekuwa pia na sheria na usalama ambao unatakiwa kuzingatiwa na kuwa na uelewa pamoja kwa wananchi ili kuwa na matumizi sahihi. Katika kujadili na kufahamu kuhusiana na hili, tunaye hapa Ibrahim Abdallah ambaye ni mkaguzi wa drone kutoka TCAA ambayo ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Karibu sana Ibrahim.
Karibu Ibra.
Asante sana.
Na pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na drone. Zipo ambazo zinatumika katika sekta mbalimbali.
Ndiyo.
Ni ipi hasa ama zote pia ziko chini yenu?
Aha. Sawa, asante sana. Kwa faida tu ya wasikilizaji na watazamaji, kwanza ningependa kuanzia watu wakafahamu hii teknolojia ilianzia wapi. Teknolojia hii ilianzia kwenye karne ya 19. Ilianzia rasmi na ilianzia kwa upande wa military au upande wa jeshini ndipo ilipoanzia. Ikaendelea kukua kwenye vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, kwenye Cold War, lakini ikadevelop sasa katika hizi drone ambazo tunaziona sasa hivi au tunaita modern drones. Ilikuja kwenye karne ya 20 ndio zikaanza kutengenezwa hizi drones ambazo tunaziona leo hii. Kwa hapa kwetu nchini Tanzania hii teknolojia imeingia kwenye miaka ya 2003, 2004 ndio ilianza rasmi kuingia hii teknolojia. Ndio.
Sasa hivi tunaziona zimekuwa nyingi sana na ni wazi kwamba mahitaji yake ni makubwa, zinahitajika kwa kiasi kikubwa katika shughuli mbalimbali kama ambavyo umebainisha.
Sawa.
Lakini mwongozo upi ambao mamlaka imeweka kuhusu matumizi ya drone?
Asante sana. Sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambao tunasema ndio wasimamizi au wadhibiti wa matumizi au watumiaji wote wa anga letu la Tanzania, ni kwamba tuna sheria ambayo tumeitoa ya mwaka 2018, lakini sheria hii tuliitoa baada ya kuwahusisha watumiaji lakini pia na stakeholders mbalimbali.
Yeah.
Tukaweza kutoa hii sheria ambayo inaitwa the Civil Aviation Remotely Piloted Aircraft Systems ya mwaka 2018, lakini pia tumeifanyia maboresho au marekebisho mara mbili, mwaka 2020 na mwaka 2023.
Yeah.
Ni sheria ambayo inatoa miongozo au mwongozo kwa watumiaji, wamiliki wa ndege nyuki au drones hapa nchini. Ndio.
Na kabla wakati inaingia teknolojia hii kulikuwa hamna udhibiti huo. Wakati tu ndio inaanza kuingia kulikuwa na ama tupitishe katika haja ambayo ilionekana pia ilikuwa na mwongozo huo.
Sawa. Kipindi cha nyuma hatukuwa kweli na miongozo, na sio Tanzania tu, ni nchi nyingi sana tuliko duniani kulikuwa hakuna miongozo. Lakini sasa kutokana na usalama wa watumiaji, kwa sababu anga letu la Tanzania hazitumiki drones tu, kuna watumiaji wengi kwenye anga letu la Tanzania. Kwa hiyo tusipodhibiti vizuri, tusipoweka hizi taratibu na sheria, inaweza tukasababisha madhara makubwa kwa watumiaji wengine. Kwa hiyo baada ya kuona sasa ni teknolojia inakuwa na watu wengi wanaingia kutokana na matumizi. Of course ndani ya muda mfupi tutakuja kuona matumizi mbalimbali ya hii teknolojia. Tukasema tuje na hii sheria ili basi kila mtu aweze kutumia katika njia ambazo ziko sahihi na njia ambazo ziko salama.
Sasa uligusia kuhusiana na sheria, tunataka tujue sasa hiyo miongozo kwamba mmeweka utaratibu gani? Zile wanasema ABC.
Na ABC, sawa sawa.
Kwamba kwanza tuanzie ni nani anaweza kumiliki drone.
Sawa. Asante sana. Kwa mujibu wa sheria yetu, watu ambao wanaruhusiwa kumiliki drones, namba moja ni Mtanzania, raia au wa kuzaliwa au tunasema ni resident. Ni mkazi. Wa kuzaliwa au ni mkazi anaruhusiwa kumiliki drones, lakini na makampuni vile vile yaliyosajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lakini vile vile taasisi na serikali kwa ujumla wanaruhusiwa kumiliki hizi drones. Na unapokuwa na drone au unapotaka kumiliki drone, kwa wale ambao labda wanataka waingie kwenye hii teknolojia, ni vizuri wakafahamu kwamba unapokuwa na drone ninatakiwa au unalazimishwa, ni lazima uisajili, uisajili na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Lakini pale ambapo unataka uitumie uhakikishe kuwa una vibali vya kutumia au una leseni ya kutumia.
Sasa tuanze hapo, nani anaweza kutumia drone?
Yeah.
Ni drone inaweza kutumika katika shughuli gani? Au tuseme labda ni mambo gani ambayo mmeweka kama marufuku kwamba drone hazitaki kutumika katika shughuli kama hizo?
Aha, kwetu sisi kwa sababu tunajiita civil aviation.
Ndiyo.
Ina maana matumizi yoyote ambayo yatakuwa yanahusiana na masuala ya civilian yanaruhusiwa. Isipokuwa yale ambayo yatakuwa sasa ni labda masuala ya jeshi, military, hiyo inabidi uende kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Kijeshi na nini?
Lakini drone zote ambazo zinatumika kwenye masuala ya civilian sisi tuna regulate au tunazisimamia.
Aha, sasa ikiwa mtu anatumia kwa mgongo wa civilian, lakini akawa labda na malengo yake anayojua yeye, tunafahamu kwamba hizi drones tumekuwa tukiziona zikiruka tu kwenye sehemu za mikusanyiko, sehemu ambao kuna watu. Nyie mnaweza vipi kujua kwamba huyu mtu kweli anatumia katika malengo ya kiraia kama ambavyo amebainisha?
Actually mtu anapokuwa anaomba hivi vibali, tuna process zetu za ndani ambazo lazima kwanza tujiridhishe na malengo ya yule mtumiaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika na tunajiridhisha mpaka tunampa huyu mtu kibali na usajili, maanake tumejiridhisha kwamba anaenda kutumia kweli katika matumizi ya kiraia na matumizi ambayo yako salama.
Yeah.
Wakati anatumia huko, sasa mimi nachouliza ni kwamba nyie mnajuaje kwamba sasa huyu anatumia kinyume na tulivyokubaliana?
Ndio. Aha, kuna teknoloji tunaelekea huko kwa sababu tunasema hii ni teknoloji ambayo inakuwa na ni swala ambalo nchi nyingi wanajaribu kutafuta suluhisho la kuweza kutrack hawa watumiaji. Na kwetu sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania na Tanzania in general tunaelekea huko kwa sababu tumeanza na masuala mazima ya sheria, lakini tumekuja na masuala mazima ya awareness, kuwapa watu elimu waelewe hizi taratibu. Then tunaenda kwenye masuala kama hayo kudeploy hizi technology na mifumo ambayo sasa tunaweza tuka oversee na kuangalia operations zote ambazo zinaendelea.
Mm-hmm.
No.
Kuna kadri teknolojia inavyokuwa ndivyo ambavyo pia hata mfano aina za drones zinakuwa tofauti. Kuna sasa hivi portable drones ambazo ni ndogo tu inatosha kwenye mkono.
Yes, yeah.
Mtu anaweza akawa anaona labda hii nayo inatakiwa kusajiliwa na kupitia katika mchakato huo kwa matumizi binafsi.
Inakuwa ni kama kamera tu labda kwa mfano.
Yes, as long as ni tunasema ni professional drones. As long as ina zile specifications za professional drones, basi inatakiwa isajiliwe na ipatiwe vibali vyote. Kwa sababu hizi drones nazo ziko aina nyingi. Kuna zile ambazo ni totally ni toy kwa ajili ya watoto kuchezea, hatuna tatizo nazo tutakapojiridhisha, lakini drones ambayo ni professional, na professional drones haiangaliwi ukubwa kama ulivyosema, inaweza ikawa ni ndogo. Siku hizi tunajua kuna drones ambazo tunaziita ornithopter drones. Ni aina ya drones ambazo zina maumbile ya wadudu na ndege. Unaweza ukaona ni ndege au ni kadudu kadogo, lakini kumbe ikawa ni drones na ina uwezo wa kufanya kazi kubwa.
Kwa hata hizi ambazo zinatumika kwenye harusi, shughuli mbalimbali za kijamii, na zenyewe zinatakiwa zisajiliwe kaka.
Yes, hizi zote hizi ni professional drones, yes. Yeah, ni professional drones.
Na kuna wale pia ambao mfano wanakuwa wanafanya safari kutoka maeneo moja kwenda nyingine, wanakuwa nazo kwa matumizi binafsi, nazo zinaingia katika kundi hilo.
Yes, yani kusajili, swala la usajili wa drones na kupatiwa ile certificate maalum ya usajili wa drone yako ni lazima kwa mtumiaji yoyote, whether awe anatumia recreational yeye mwenyewe personal au private au commercial kwa ajili ya biashara.
Na gharama za kusajili ili kupata kibali zikoje?
Aha, gharama za usajili nayo pia inategemea, tumezitofautisha, inategemea na ukubwa wa drones. Kuna hizi drones ambazo tunasema ziko chini ya kilo 5, yani kuanzia gramu 1 mpaka kilo 5. Hizi usajili wake ni 200,000.
Around 200,000. Ya, alafu tuna hizi ambazo zimezidi hapo, kuna ambazo ni kilo 5 mpaka kilo 25 nazo zina bei yake, na juu ya kilo 25 zina bei yake. Japokuwa kwetu sisi kwa hapa Tanzania naweza nikasema asilimia 95 ya drones ambazo tuko nazo ni hizi ambazo ziko chini ya kilo 5.
Awali uligusia kuhusiana na utaratibu wa umiliki wa drone kwa Mtanzania. Vipi kwa wale ambao sio raia wa Tanzania?
Aha. Sasa kwa Mtanzania huwa sisi tunampa usajili, cheti cha usajili akiwa ni Mtanzania au raia wa Kitanzania. Kwa hawa ambao sio wa Tanzania, kwa mfano wageni wanakuja, labda ni mtalii anakuja na drone yake hapa Tanzania, anakuja kutalii, anataka atumie drones yake. Of course tuna mfumo wa kielektronic online system ambako tunamsajili kule, lakini tunampatia vibali. Hatumpatii usajili ule wa drone kama tunavyompatia Mtanzania, raia wa Kitanzania au mkazi wa Tanzania. Lakini na wao pia tuna namna ambayo tunawasajili na tunawapatia vibali.
Pamoja na vibali mnafanya mafunzo pia kwa waendesha drone.
Yes.
Ni mafunzo yanakuwa ya namna gani na vitu gani pia ambavyo vinahusika?
Asante sana. Tuna chuo chetu ambacho kinaitwa Civil Aviation Training Center, kiko pale Terminal 1, airport ile ya zamani, na hiki ni chuo ambacho kimesajiliwa na kinatambulika serikalini na kinatoa kozi mbalimbali za aviation ikiwemo hizi za drones. Na mwanafunzi au kijana au passionate ambaye anataka kuingia katika hii teknolojia anapoenda kupata mafunzo, basically pale anafundishwa kwanza uelewa wa sheria lazima, kwa sababu ni kitu muhimu kuelewa sheria ya matumizi sahihi ya ndege nyuki au drones, lakini anafundishwa kwenye masuala mazima ya kutumia, namna gani bora ya kutumia na vitu kama hivyo. Na the good thing ni kwamba, jambo zuri ni kwamba anapomaliza pale mafunzo, anapohitimu, basi ana uwezo wa kupatiwa leseni. Ana uwezo wa kupatiwa leseni na akawa anatumia drone yake pasipo na tatizo lolote.
Kwa kuna leseni za aina ngapi pia? Kwa sababu mfano kuna mtu ambaye ana ujuzi wa kuendesha drone lakini hana umiliki wa drone na kuna kifaa chenyewe.
Leseni tunazungumzia hapa ni ya yule mtu mwenyewe mhusika, kwamba kwa sababu tumesema kwa mfano kwenye matumizi, kwa matumizi haya ya kibiashara tunasema commercial operations, yule operator anatakiwa awe na leseni. Yes, kwenye matumizi ya kibiashara. Lakini haya matumizi ya binafsi, recreational tu, naenda zangu beach na nini, kibali kinatosheleza. Unakuwa na kibali cha kutumia. Lakini kwa hawa ambao wanafanya kibiashara zaidi, wanafanya operations kubwa nchini, wanatakiwa wawe na leseni. Na ili uweze kupata leseni inabidi upitie mafunzo.
Kwa hiyo uliosema ya chini ya kilo 5 ni kibali au ni leseni? Hiyo ya kwamba
Chini ya kilo 5 hii ni usajili. Kwa sababu hapa kuna vitu vitatu, kuna usajili.
Usajili wa drone yenyewe. Kuna usajili wa drone kifaa.
Usajili ambao ni kifaa, unahusisha kile kifaa.
Kwa hiyo
Lakini wewe mtumiaji
Unabidi uwe na leseni.
unatakiwa na leseni ambayo leseni yake gharama yake ni kiasi gani?
unatakiwa uwe na leseni au uwe na kibali. Leseni gharama yake ni kama 100,000, 100,000 na kitu hivi. Yeah.
Aha. Kwa hiyo maana yake kwa mfano kama una
Na validity ya leseni uzuri ni kwamba kama uko chini ya miaka 40, hii ni standard ya kimataifa na ya aviation. Ukiwa chini ya miaka 40 leseni yako validity inakuwa ni miaka 2.
Na kibali?
Yeah. Kibali sasa, kibali unaweza, kuna vibali vya siku, kuna vibali vya mwezi, kibali cha mwaka. Kwa hiyo it depend na wewe mwenyewe needs zako ni zipi. Kama mimi nataka kibali cha siku, maana yake kwa mfano kesho na kazi yangu nataka nipate kibali cha siku, unakata kibali cha siku.
Kwa unaweza ukawa na leseni lakini bado itakuhitaji kuwa na kibali kwenye kurusha.
Unapokuwa na leseni, wewe kama mtumiaji hauhitaji kibali cha kurusha.
Amesema kibali ni kwa wale ambao
Yeah.
Kwa wale ambao
Kibali ni kwa wale ambao wanafanya masuala ya recreational na vitu kama hivyo.
wanafanya kwa ajili ya nani? Na leseni inakaa kwa muda gani?
Yeah, leseni ni kama nilivyosema ni standard ya kimataifa kwa aviation.
Miaka 2 chini ya miaka.
Kama ni chini, huko chini ya miaka 40, ni miaka 2. Juu ya miaka 40 inakuwa ni mwaka mmoja, na unavyokuwa miaka inavyoongezeka nayo inapungua.
Sasa kwa mfano kama umepata leseni
Yeah.
kwa ajili ya kurusha drone, alafu ulipata ulisajili drone ya drone moja ya chini ya kilo 5 kama ulivyosema, ukalipiwa 200,000, and then baadaye ukanunua nyingine na yenyewe pia unatakiwa ukai.
Yes, nitakiwa uisajili.
Kwa hiyo unasajili drone moja moja, kwa sababu na wengine unakuta labda hizo drones anazo labda hata tatu nne.
Yes. Yapo makampuni hapa nchini ambayo yana drones 10, kuna wengine wana drones.
Na si wengine si makampuni, wengine tu mtu binafsi, ni mtu anafanya shughuli za picha na drones ama.
Yes, wengine mtu binafsi. Inatakiwa uzisajili zote. Ni kwa mujibu wa sheria ya nchi, inatakiwa uzisajili.
Okay.
Katika mafunzo kuna yale ya kusema ya theory na practical, nadharia na vitendo.
Nadharia na vitendo. Ndio. Yeah.
Ehe, katika nadharia labda ni mambo gani ambayo mnakuwa mnagusia na kwenye vitendo pia?
Kwenye nadharia basically ni masuala mazima ya sheria.
Yeah.
Mwanafunzi lazima afahamishwe sheria zikoje, lakini anafundishwa zile taratibu sahihi pale anapokuwa anafanya operations zake au kazi zake. Kwa mfano masuala ya kucheki hali ya hewa, hivi vyote vinakuwa affected kwa sababu kuna ndege nyuki au drones ambazo labda haziwezi kuhimili upepo mkali. Kwa hiyo usipotizama hali ya hewa ya siku hiyo, kama kuna upepo mkali unaweza ukajikuta unaipoteza ile ndege nyuki au inapoteza mwelekeo kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatizama, lakini kuna zile equipments za drones zenyewe, kwa mfano motors zinazozungusha zile drone kuweza kuruka na nini, ni vitu vyote hivyo wanaviangalia in general. Yeah.
Na kuna maeneo pia ambayo hayaruhusiwi kurushwa drone.
Yes. Kwa mujibu wa sheria yetu kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kabisa na kuna maeneo ambayo utahitajika upate vibali vingine maalum. Yani hata kama una leseni utahitajika upate tunaita special permits. Maeneo ambayo hayaruhusiwi kabisa kurusha kwa mujibu wa sheria yetu ni maeneo ya Ikulu, ni marufuku kabisa, hairuhusiwi, na maeneo ya prisons, maeneo ya jela. Jela zetu za Tanzania. Lakini kuna maeneo ambayo unaruhusiwa lakini mpaka upate kibali maalum. Kwa mfano maeneo kama ya airport ni maeneo ambayo tunasema ni maeneo ambayo yanadhibitiwa au tunaita controlled airspace. Na ni maeneo ambayo unapoingia katika maeneo haya, na tunaongelea kilomita 10 kutoka katikati ya uwanja wa ndege, radius, mzunguko, ni maeneo ambayo unatakiwa upate kibali maalum kwa sababu kunakuwa na njia za ndege pale zinatua, zinaruka na vitu kama hivyo. Lakini kuna maeneo kama ya power plant, kwa mfano labda Ubungo pale, ni maeneo ambayo kurusha maeneo ya karibu na pale utahitajika upate kibali maalum kwa sababu kuna mifumo pale inaweza ikaingiliana na mifumo ya drone, inaweza ikasababisha madhara. Yeah.
Katika kutaja kwako kaka, umetaja maeneo ya jeshi.
Yes, na nilikuwa naelekea huko na maeneo ya jeshi, lakini pia pamoja na ofisi hizi za serikali.
Lakini ndugu yangu ana drone asije akafikiri bali jeshi inaruhusiwa.
Ofisi ya ofisi na hizi taasisi za serikali inatakiwa uwe na kibali maalum na wenyewe waridhie kwamba sawa, unaweza ukatumia drones yako katika maeneo haya.
Ndio.
Na tunasema Tanzania ni kubwa na kuna maeneo ambayo saa ingine yamejificha, hatuwezi kuyajua.
Yeah.
Sasa nini cha kufanya? Na ndio maana katika sheria yetu tunasema kwamba unapotaka kabla ya kuanza operations zako inatakiwa utoe taarifa. Kwa mfano nimeenda mimi mkoa fulani, kijiji fulani, ninapofika natakiwa niende katika kituo cha polisi ambacho kiko karibu, au kama ni mjumbe wa nyumba kumi kutoa taarifa. Yeye sasa ana uwezo wa kunisaidia mimi kunambia kwamba lakini hapa kuna kambi ya jeshi karibu, kwa hiyo nenda pale pia kaombe ruhusa.
Sasa
Ukiwa unarusha tu hivi kienyeji yenyeji, ndio kibali ninacho, nimesajili, nafika tu kila sehemu narusha, unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo.
kwa mfano pale uwanja wa Taifa, unajua ile eneo pia ni kuna jeshi pale karibu.
Lipo karibu.
Yes, liko pale. Na mfano mzuri hata nyinyi wenyewe Azam TV tumeona mmekuwa mkitoa hizo taarifa, mnatuandikia barua lakini mna taarifu pale kambi ya jeshi iliyokuwepo pale, nafikiri ni Abdalla Twalipo ile, ndio kwamba tutakuwa tuna hili zoezi ambalo linaendelea.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo unapofanya vitu kama hivyo na as long as vibali unavyo na umesajili, basi hakuna tatizo lolote.
Kuna hoja kwamba brother, kuna hoja kwamba gharama ambazo umeziweka ni kubwa, na ukizingatia pia kwamba watu ambao wanafanya hizi shughuli za kurusha drones, kwa mfano wapiga picha ni vijana ambao wengine pia kipato chao sio kikubwa na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama unazungumzia kuhusiana na 200,000, 100,000, mtu akija kwa mfano kupata leseni kwa mfano na kupata na kibali, maana atakiwa aje na kitu kama 300,000 hivi. Sasa kuna hoja kwamba kidogo mngepooza hizi gharama.
Sawa, kwa hilo naomba nilijibu kama ifuatavyo.
Karibu.
Ni jambo ambalo tumekuwa tukipata hizo comments sana, lakini tukiangalia kiuhalisia katika nchi ambazo gharama zake za masuala mzima ya umiliki wa drones ziko chini sana kwa hapa Afrika na duniani, mojawapo ya nchi hizo ni Tanzania. Tuko chini sana in terms ukifananisha na nchi nyingine, lakini pia lazima watumiaji na watazamaji waelewe kwamba huu usajili ni mara moja, yaani sio kwamba unakuwa unasajili kila siku.
Yeah.
Kwa kama drone uko nayo miaka 10, miaka 5, usajili ni ule ule. Ina maana kama umelipa 200,000 leo na drone uko nayo for 5 years, kwa miaka 5 au miaka 10, hulipi kitu kingine chochote, ni ile ile. Kwa hiyo unaona kadri unavyokuwa nayo maanake inakuwa ni rahisi zaidi. Hata ile tunasema leseni, tumesema ni 100,000, lakini 100,000 kijana una miaka 20, 25, 30, unatumia 100,000 ndani ya miaka 2.
Yeah.
Yeah.
Still inakuwa ni very cheap compare na kazi ambazo tunazifanya. Tunajua kwa mfano vijana tunajiajiri kwenye hii teknolojia, tunajaribu kwamba tunafanya hizo kwa ajili ya biashara na kukuza vipato vyetu. Tunajua tunapata hizi kazi mbalimbali. Lakini pia saa nyingine tunaweza tukasema vijana sisi wenyewe ndio naweza nikasema tunajirudisha nyuma kutokana na ukiangalia gharama ambazo watu wanachaji. Tunasema unapokuwa ni professional drone operator, unapokuwa very professional lazima ujiwekee standard yako maalum. Lakini sasa ukiwa unachaji wewe mwenyewe unakuta unachaji pesa ya chini, alafu unakuja unailaumu mamlaka, inakuwa ni kitu ambacho hakijakaa sawa.
Sasa turejeshe kwenye msingi. Msingi wa kufanya yote haya ni upi? Kwa sababu kunaweza kukatengenezeka hofu kwamba mbona kama hizi mamlaka zinabana uhuru wa vijana kutumia vifaa kama hivi, na in fact kuna wengine wanaziona tu kama vifaa tu vya kawaida, kwa mfano kama hizo za kupiga tu picha na vitu kama hivyo. Kwa nini mnadhibiti kiasi hiki?
Asante. Msingi hasa nilisema awali, sisi tunaangalia zaidi safety and security. Kwa sababu mtu pia anaweza akatumika kwamba sawa ni kijana na drone ya kupiga picha, lakini akatumika na watu ambao hawaitakii maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Watu ambao labda wanataka wavuruge amani ya Tanzania. Kwa wanaweza akatumia kile kifaa kwa ajili ya kuchukua picha au video ambazo baadaye zinaweza zikatumika kufanya matukio mbalimbali. Tunaona kuna baadhi ya nchi wanatumia siku hizi hizi drones hizi mnazoziona hizi za kupiga picha ndogo, wanatumia kusafirisha madawa ya kulevya au bangi. Ni kwamba kwa sababu labda barabarani polisi wako wengi na nini. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa nyumbani nikapaki mzigo wangu vizuri nikasafirisha nikapeleka nyumba ya jirani na mtu akanilipa tu, na siku hizi tuna mobile money na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni safety and security, ndicho hasa kwa sababu tukisema tuachie kila mtu atumie anavyotaka na nini, tunaweza tukajikuta kwamba tunaingia katika matatizo makubwa sana.
Sasa kijana ambaye amenunua drone yake ana operate huko bila kuwa na hizo leseni, vibali, yenyewe mnamjuaje?
Ndio. Aha, nilisema mwanzo kwamba tunaelekea huko kuwa na hizo teknolojia kwa sababu imekuwa ni changamoto.
Lakini kwa sasa mnakiri wazi kwamba ni ngumu sana kumgundua.
Na kwa sasa hivi the way tunavyofanya tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Hicho ndio kitu ambacho tunakifanya, tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, na recently kumekuwa na matukio mingi ya watu wengi kukamatwa kwa uvunjifu wa sheria, na unapokamatwa ukiwa huna hivi vitu basi hauna vibali na hujasajili drone yako, basi hatua za kisheria zinachukuliwa.
Naam, na tukiwa tunakamilisha utaratibu sasa wa mtu kujiunga na mafunzo ukoje na labda kwa upande wa gharama?
Aha, mtu yote anaruhusiwa ambaye tunasema amevuka miaka 18, ile ni standard ya nchi tunasema, anaruhusiwa kujiunga na haya mafunzo. Whether ni taasisi binafsi, whether ni taasisi za serikali, whether ni yeye mwenyewe mtu personal, anaruhusiwa kujiunga na haya mafunzo. Na haya mafunzo gharama yake chuoni pale kwa mwezi wanachaji ni 1,100,000, ambayo ina involve masuala yote, masomo ya nadharia na vitendo, lakini kuna masuala ya usafiri kwenda kufanya hivi vitendo, kuna masuala ya kwa sababu wanapokuja pale inakuwa ni asubuhi mpaka mchana kuelekea jioni, na maana lazima wawe facilitated in terms of vyakula, chai na vitu kama hivyo.
Na vitendo. Na yanadumu kwa mwezi mmoja.
Yes. Lakini kuna suni chuo kitaanzisha kozi za muda mfupi, na kwa sasa hivi mafunzo yanafanyika hapa Dar es Salaam, lakini Tutakapoanzisha mafunzo ya muda mfupi, tutakuwa na uwezo pia wa kuzunguka kwa kanda. Tunaweza tukafanya labda kanda ya Ziwa, mafunzo yakafanyika kanda ya kati na vitu kama hivyo.
Naam, tunakushukuru sana, asante kwa kutujuza kuhusiana na hili.
Nashukuru.
Ni Ibrahim Abdallah ambaye ni mkaguzi wa drones kutoka TCAA, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Na kubwa tumezungumza kuhusiana na usajili na matumizi sahihi ya drone ambazo zimekuwa zikitumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, masuala ya ulinzi pamoja na masuala ya kihabari.